Dada mambo?
Poa mzima.
Safi ya saizi.
Ah, mazoea.
Alafu nakuona ndo naelekea nyumbani nini?
Naelekea pale mbele mara moja. Hivi kaka, samahani naomba nikuulize. Na kuonaga unatoka kwenye nyumba sijui ni ya binani. Ni ndugu wako wale?
Hapana, sio ndugu yangu, ila mimi pale nimepanga.
Kakaangu una moyo. Unawezaje kuvumilia na wakati wenzio wiki tu wanakuwa ushaondoka?
Yaani unachoongea sio kwamba mimi akinitokei. Tatizo pale mimi nishalipa kodi ya miezi 6 na nimekaa siku 2 tu. Hayo matatizo naongea yote mimi ananikuta kina navumilia. Sasa nitaenda wapi? Na nishalipa kodi.
Kuna vitimbwi sana pale na wenzao hawawezi kuvumilia. Yaani wiki tu wanakuwa washaondoka sana kushangaa wewe. Sasa utafanyaje? Utahama au?
Hamna jinsi kutokana na nishalipa kodi alafu sielewi mazingira yangu yenyewe yameshakuwa magumu. Kwa hiyo acha nipambane tu.
Kweli pambana. Pole. Mimi basi ngoja nifike pale mbele mama.
Poa.
Sawa, safari njema. Kuwa makini maana pale.
Poa, vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh.
Samahani mama.
Ehe.
Ndugu yangu sio kama nimekuja hapa mimi nataka huduma, hapana.
Ehe. Nipa habari.
Bwana ndugu yangu, si unakumbuka jana nimepita na dalali hapa nimekwambia nenda kutafuta chumba juu.
Ah, dalali.
Ndugu yangu huwezi kuamini. Ile nyumba tangia nimeingia usiku mzima sijalala. Yaani mauzauza mpaka sasa hivi, yani sielewi.
Kaka, mbona unanichanganya changanya mafaili? Sikuelewi, yani unamaanisha nini yani kuniambia hivi?
Yaani ninachomaanisha ile nyumba ina miujiza.
Kwani wewe umehamia mtaa gani?
Mtano wa mia ni hapa ukipita uwanja wa mpira. Kwa mbele kidogo kuna nyumba mbili zimefanana kwa huko. Sasa ule ule mtaa ndo wa mia mimi.
Wapi? Kwa yule bibi mweusi yule?
Ehe, bibi mosi mosi fulani hivi.
Ah, kaka, umepotea kaka. Ile nyumba imejengwa juu ya makaburi.
Ya makaburi.
Ndio.
Basi poa, haina noma mama. Subiri nifike nyumbani.
Kwa ina maana dalali ya kukwambia au?
Mimi dada hajaniambia kitu chochote. Tuachane na hizo story. Mimi nitakuja sio kwanza nifike kwanza nyumbani.
Ah.
Sio, yule hafai. Ile nyumba kani kiufupi ile nyumba imejengwa juu ya makaburi. Hakuna mtu ambaye alishawahi kukaa mule ndani ya mwezi hata siku hii. Wapangaji kila siku wanapanga mle lakini mtu hakai.
Kaka unanisaidiaje sasa?
Cha kukusaidia nitafute nitakupanga. Tafute nitakupanga.
Sasa nikutafute vipi wakati mimi matatizo yananiandama kila siku, usinisaidie tu.
Sasa cha kukusaidia ni nini? Ujielewe baba, shida ni kijiti. Pale ukipuliza kijiti tu mimi na imani. Hakuna majini, hakuna mizimu, hakuna chochote, hamna kaburi. Wewe sikiliza, nenda Kinondoni pale utakuta watu wanavuta bangi pale juu ya makaburi. Nenda Buguruni utakuta watu wanavuta bangi juu ya makaburi. Unaona mshazulika? Wewe baba pale kijiti tu ukipuliza puu hamna mpango wote. Mimi nakwambia ukweli. Vuta bangi yako. Afu lala pale uone.
Basi poa. Poa basi.
Yangu nakwambia basi. Leta stiki mbili faster. Chapu.
Ni magembe sio poa. Leo umekimbiza?
Ah, mimi ndo kawaida yangu, mimi kazi kazi.
Leo umekata sana nondo bro.
Sipendagi mimi, mimi sipendagi uzembe bwana katika kazi. Nafikiri. Yaani hapo.
Yaani kaka kama ukifanya hivyo ulivyoniambia, wewe umenisaidia sana.
Wewe kuhusu swala usiwaze, yaani hilo limeisha. Hilo limeisha. Wewe tomorrow asubuhi ukiniona tu basi ujue mimi nimekuletea. Yaani hata kama ukiwa huna pesa, mimi nitakuletea. Nitatoa pesa yangu mwenyewe. Kwa sababu mimi najua. Naweza kusema labda mko yaani labda kwamba mimi nataka pesa yako, lakini sitaki pesa yako. Mimi nataka nikusaidie wewe. Yaani pale wewe ukipiga bangi tu pale hakuna mauzauza aina yoyote. Mimi nakwambia
Natamani hata hapa ofisini pangu nasema kwa nilale.
hakuna cha kulala hapa nini, wewe nenda kalale. Yaani hapo kesho, yani mbona hawana kazi? Yaani hapo kwenyewe yani kwamba hawana kazi. Mimi nakwambia ukweli.
Sema wewe tangulia tumia hapa nitafunga funga.
Eh, ila kweli usisahau vitu vyote vya kwenye toolbox. Si unajua tena mazingira.
Haya no, wewe tangulia.
Eh.
Shwari.
Utafanya hivyo usije uka nani. Usije ukajisahau, si unajua? Wewe nenda, yani hawana kazi. Wewe tulia tomorrow. Eh.
Poa basi.
Kwa hiyo usisahau kuseti.
Haina noma.
Haya. Vipi, mbona kama hivyo?
Kaka, matatizo yanazidi kuwa magumu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ndo matatizo yanazidi kwenye ile nyumba. Yaani nimefikia hatua hapa nina usingizi ngo na nashindwa hata kuelewa, yani.